Treni ya umeme, bonge moja la kitu hapa Tanzania. Najua mmeshaona video nyingi sana sasa hivi mtandao ambao watu wamepanda na serikali imeongea mara nyingi sana kuhusu hizi treni na nini. Hype imekuwa kwa muda mrefu sana. Hype imekuwa kwa muda mrefu kweli kweli. Hata mimi nasubiri siku nikipanda, at least unapanda tu just for the sake ya kupanda. Naweza nikasafiri kutokea Dar kwenda mpaka Dodoma na kurudi just kwa sababu na mimi nataka kupanda. Kwa hiyo nataka nianze kwanza kwa kusema big up, thumbs up, yani vidole viwili juu kwa hii treni ya umeme. Lakini katika kila kitu kizuri na chenyewe kina concerns ambazo kinakuja nacho. Sijui nianzie wapi. Au kwanza niongelee uzuri wa treni ya umeme. Kwanza ukipanda katika treni ya umeme, wengi wanakuambia kwamba ni nzuri kuliko ndege, nzuri kuliko basi. Wengine watasema nzuri kuliko ndege kwa sababu ule usumbufu wa kuingia pale airport, unaenda mpaka airport, unatoka airport, sini unachukua muda mwingi sana, even though ndege iko faster, lakini sometimes yani ile process tu ya kupanda ndege inakuwa yani inachosha vibaya sana. Alafu at the same time wengi wakipanda ndege wanapanda kule katika economy. Ukipanda katika economy, obviously hata katika treni, lakini bado viti vyake vizuri na bado kunaonekana kuzuri zaidi katika treni kuliko hata katika ndege. Nyingine, unatembea unaona mazingira kwa yani fresh tu, right? Yani unajiachia kwa sababu nafasi kibao. Yani ukiangalia, sijui niseme kuna vitu kibao ambavyo vinafanyisha treni inakuwa nzuri kuliko ndege, hata kuliko basi. Na wale waliokuwa sophisticated kidogo watasema kama ukiangalia katika footprint inayoacha katika duniani hapa iko it's cleaner kuliko ndege, kuliko nani mabasi. Kwa hiyo tunavyoenda huku mbele, kwa watu ambao wako conscious zaidi na nani na mazingira, watasema iko cleaner. Ukiangalia katika yani kuna vitu vingi sana vina favor treni. Twende katika the flip side sasa, ambacho kitu ambacho mimi nataka kuongea na nyinyi, ambacho mimi na concern nayo ni kwamba treni bei zake zitakuja kuua mabasi na ndege kama tusipoangalia vizuri, kwa sababu bei zake, watu wengi wanataka kila mmoja aweze kupanda treni, lakini tukifanya kila mmoja anapanda treni, nini kitatokea katika mabasi? Si watu wataacha mabasi, watu wataacha kupanda hizo ndege. Katika hiyo industry ya nani ya ndege au ya mabasi, nini kitatokea kama wananchi hawaendi kupanda kule? Itaanza kufa au eventually inaweza kufa kabisa. So what happens kama watu wote wakianza kupanda sasa hivi nani treni kusafiri, alafu siku moja kunakuwa kuna matatizo na kwenye treni? Unanielewa? Tunahitaji redundancy, tunahitaji mabasi, tunahitaji ndege. Hizo zote zinatakiwa ziwe pale wakati treni na yenyewe inakuwa pale. Tukiwa tuna njia nyingi zaidi inakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi naona katika hizi prices tunazoziweka zisiingiliane, treni labda iwe katikati ya ndege na mabasi. Kwa hiyo kwa kuna watu ambao bado wanapanda mabasi, kwa kuna watu wanapanda ndege, kwa kuna watu wanapanda treni. Lakini tukiweka treni inakuwa very competitive na prices zake ziko chini sana, obviously zitaua ndege na mabasi. Kwa hiyo tuangalie. Najua wengi watanichukia kwa sababu wanataka kila mmoja apande treni, lakini ndio hivyo, ndio hivyo, ndio ukweli wenyewe huo. Tuko tayari kuua mabasi, tuko tayari kuua ndege, usafiri wa ndege hapo, watu wote wakimbilie katika treni. Kila kitu kinakuja katika execution, ambao tunaelewa iko kitu. Unaweza ukawa na idea nzuri, lakini kama hamna execution mambo yanaenda vibaya. Mpaka sasa hivi nasifu kweli kweli serikali ilivyofanya katika kutengeneza na kumake sure kwamba Watanzania wanakuwa wanafaidika na hiki kitu cha treni ya umeme. Treni ya umeme ilianza kutokea Dar es Salaam inaenda mpaka Morogoro, itaenda mpaka Dodoma and so forth. Wengine wanaweza kulalamika, oh, bado iko juu kwa Watanzania, hali ni ngumu sasa hivi, inabidi mlete price iwe chini nini ili wote waweze kupanda. I think hapo tunaweza kukosea kidogo, navyodhani mimi, na I mean, kila mmoja na opinion yake, na ndio maana hapo mnaweza mkaandika comment zenu kibao tu hapa chini, wote tukashare idea zetu na kujua nini kinachoendelea. Mimi ninavyowaza ni kwamba treni ikiingia ikianza kucompete na mabasi ni tatizo. Treni ni nzuri, lakini iwe na niche yake, iwe na watu wake wanaopanda treni. Bei yake kwangu mimi ukiniuliza, iwe katikati ya mabasi na ndege ile zinazosafiri kwenda nje, lakini kama unatoka hapa kwenda Pugu na yenyewe the same thing.
Iwe juu kidogo ya mabasi, sio chini ya mabasi, kwa sababu tukienda pale na mabasi tutaua industry ya mabasi kama bei itakuwa chini sana au bei itakuwa iko more competitive kuliko ndege au kuliko mabasi. Now, sisemi kama iko ni kitu kibaya, lakini angalia tukipata matatizo katika treni inakuwaje kama tunaua industry ya mabasi? Think about it. Mabasi yanasaidia vibaya sana, na sio kitu sasa hivi cha kusema tu tuondoe kile kwa sababu tunaenda katika treni. Naweza nikakupa mfano mmoja. Ni vizuri sana tunatumia internet, lakini sasa hivi I am sure hata na wewe umewahi kwenda benki wakuambia sasa hivi mtandao uko chini, kwa hiyo unashindwa kupata hela yako. Mimi naona hilo ni tatizo kabisa. Lazima tuwe tuna mifumo, tuwe na redundancy. Lazima hata kama tuna upgrade, kuwe kuna njia nyingine ambayo iko right there kusaidia just in case njia moja inaanguka. Na kwa sasa hivi napenda hizo treni na hata mimi nataka kupanda, bado sijapanda lakini nataka kupanda, so mtaona nitapandisha na mimi video nikiwa katika hizo treni, kwa sababu obviously ni nzuri na starehe. Mimi nataka nikimbie Dodoma mara moja afu nirudi, nitaenjoy hiyo pale. Lakini jamani, tusiue mabasi na tusiue ndege. Naishia hapo.